Man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yu'ta al-hikma, na yule ambaye atapewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad utiya khairan kathira, basi huyo amepatiwa kheri nyingi.
Mimi nakaa najiuliza, sijui Waislamu kuangalia mwezi kwa kutumia zile vifaa vile, zile nini hizi telescope, sijui tulitoa wapi dalili ndani ya Qur'ani wala Sunna, sijui tulitoa wapi dalili. Yaani maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba fungeni kwa kuuona mwezi na fungueni kwa kuuona huo mwezi. Lau kama mtazuiliwa na kiwingu, basi kamilisheni 30. Lau kama kiwingu kitazuia, basi kamilisheni 30. Lakini leo nimeona juzi pia baadhi ya viongozi wanalalamika, wanataka na wenyewe pia waletewe kile kifaa cha kuweza kuwasaidia, yani shortcut. Baada ya teknolojia kuingia katika dunia sasa, maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haipo hii. Baada ya teknolojia kuingia katika dunia, ambayo hii teknolojia pia ni fitna ya Masihi Dajjal. Baada ya kuingia katika dunia, Waislamu tunaitumia sasa zaidi, tunavuka mipaka mpaka tunaenda kwenye mambo ya Allah, tunayasuluhisha kwa kutumia hii teknolojia. Ikumbukwe kufunga ni ibada, na ibada yoyote ishawekewa utaratibu na hakuna mabadiliko katika huo utaratibu. Sasa leo kitendo cha sisi kulazimisha kutumia teknolojia ili tuweze kuona mwezi, ili hali Mtume alishatoa utaratibu kwamba
Baadhi ya wanawachuoni wa tafsiri wanasema alhikma alikusudia Allah subhanahu wa ta'ala hapa maana yake ni elimu. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa amepatiwa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo atakuwa amepatiwa kheri nyingi sana. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yangu itakuwa katika aya hii. Leo Waislamu wengi au baadhi yetu hatupendi kusoma, lakini pia hatupendi kuwa karibu na vikao vya ilmu. Na sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ana maneno yake, anasema kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinu wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi. Sahaba Ali anasema ilmu hii inatosha kuwa ni sharafu. Mtu anapokuwa na ilmu ya dini inamtosha kuwa kwake ni utukufu, kwa sababu wako ambao wanaoidai elimu hali ya kuwa hawaiwezi, lakini pia wanafurahi wanapoambiwa kuwa wao wako na ilmu. Haya maneno ya sahaba Ali anaonyesha umuhimu wa ilmu, kuwa hata mtu ambaye hajasoma akiambiwa kuwa yuko na ilmu anafurahi, hata asiyeiweza ilmu hii, lakini anapoambiwa una ilmu pia anafurahi. Hii inaonyesha kwamba ilmu ni kitu kikubwa sana. Lakini katika kitu ambacho kinatuharibu au kinatuangamiza sisi Waislamu ni kushindwa kukaa kwa mashehe na kusoma. Lakini watu wanafurahi wanapokuwa katika vikao vyao, mtu anaulizwa swali na atajibu, na anajua kabisa kuwa mimi ilmu ya hiki nilichoulizwa sina. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa na Allah, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, yoyote ambaye atapewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo amepewa kheri nyingi kuliko kheri zote. Ilmu tu ambayo itamuongoza katika majambo yake, kama anataka kuswali, kama anataka kutoa zaka, kama anataka kwenda hija, ikawa amepewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii inatosha kuwa ni utukufu kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna baina yaday saa la ayyaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika baina ya kutokea kwa kiyama, kabla hakijasimama kiyama, la ayyaman, kuna masiku hapa. Mtume asema kabla kiyama hakijasimama, la ayyaman, kuna masiku hapa yatakuwepo. Yanzilu fiha aljahl, ndani ya masiku hayo ujinga utakuwa ni mwingi, masiku hayo yatafikiwa na ujinga. Wa yurfa'u fiha alilmu, na ilmu pia itaondoshwa katika masiku hayo. Wa yakthuru alharju, kisha Mtume asema pia mauaji yatakuwa ni mengi ndani ya masiku hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari ya mambo ambayo yatatokea kabla ya kusimama kwa kiyama. Ndani ya masiku hayo Mtume asema ujinga utateremka na ilmu itaondoka. Mtume akisema ujinga utateremka, maanake ni kuwa wajinga watakuwa ni wengi kuliko wasomi, na siku zote wasomi ni wengi kuliko wale ambao hawana ilmu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kuwa katika kipindi hicho wale ambao hawana ilmu lakini wataonekana wako na ilmu kipindi hicho. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tahadhari mapema katika alama za kiyama. Kabla kiyama hakijasimama kutakuwa na masiku hapa. Hayo masiku Mtume asema aljahl, ujinga, ilmu itakosekana, mambo yatafanywa bila ya ilmu. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yatakarabu zamani, Mtume asema nyakati zitakurudiana, wayukbadhu alilmu, na ilmu itachukuliwa, watadhharu alfitna, na fitna itadhihiri, wayulqa shuhu, na watu watapatiwa ubakhili katika nafsi zao, wayakthuru alharju, na mauaji yatakuwa mengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa anatabiri mambo ambayo yatakuja kutokea katika zama za mwisho. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza mno katika alama ambazo ni hatari kutokea kwake, ni hii alama ya kukosekana kwa ilmu katika miji ya Waislamu. Ni alama mbaya sana. Na leo ndugu zangu Waislamu, ilmu ya dini haipewi kipaumbele katika jamii. Watu hawasomi. Na leo ajabu zaidi, hata kama mtu alikuwa si Muislamu, kama alikuwa labda ni pasta, akisilimu leo akiwa Muislamu anakuwa shekhe, na yeye anatoa darasa, na yeye anasomesha. Si kuwa amesilimu aende akasome. Amesilimu kama kule alikuwa ni kiongozi, akisilimu na huku pia awa shekhe.
Ndugu zangu Waislamu, hii inaonyesha kuwa sisi Waislamu wenyewe suala la kusoma hatujalipa umuhimu, kwa sababu ikiwa hata aliyezaliwa ndani ya Uislamu, leo kuna watu wamezaliwa ndani ya mji huu, mji wa Tanga, mji wa ilmu, mji ambao una mashehe kila kona, lakini bado pia utakuta kuna watu hawana ilmu ya dini. Sasa hili linaonyesha moja kwa moja kuwa sisi Waislamu tumerudi nyuma katika masala ya kusoma dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wasomi, kwa sababu kama hujasoma huwezi kujua hili ni halali na hili ni haramu. Haya yanahitaji mtu akae asome, achukue elimu kutoka kwa mashehe. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaeleza wazi kuwa katika alama za kiyama ni ujinga utakuwa mwingi, ilmu hii itaondoshwa kwa sababu watu hawataki kusoma, na hata ukiweka madarasa watu hawasomi. Leo hapa Tanga kuna vyuo vingi vya Kiislamu, vyuo vya dini, lakini nenda kaangalie wanaosoma. Je, ni watu ambao wamezaliwa ndani ya mkoa huu? Utakuta wengi wametoka mikoani, lakini waliozaliwa hapa hawasomi. Sasa ilmu yaondoka, ilmu yaondoka, na wala msije mkajua kwamba labda kuondoka kwa ilmu ni vitabu vile vikaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Ibn Umar, Mtume asema inna Allaha la yakbidhu al-ilma, Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu tu mara moja, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapoichukua ilmu yake, basi anawachukua wale ambao ni wasomi. Biqabdi ulama, Mtume asema wale wasomi wenu wote wanaondoka. Leo wamekufa shekhe huyu, kesho anakufa shekhe huyu, watu wanaona kawaida, lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itafikia wakati sasa wasomi hakuna. Manake vyuo sasa vitaongozwa na watu ambao hawana ilmu, misikiti itaongozwa na watu ambao hawana ilmu, kwa sababu wenye ilmu wamekufa, waliobakia ni watu ambao hawana ilmu. Je, vitabu wataweza kuvisoma hata kama vipo? Ni kuwa hawawezi wakasoma vitabu kwa sababu hawajasoma. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahimiza sana, anasema yatakarabu zaman, muda utakurubiana, wa yuqbadhu alilmu, na ilmu itachukuliwa. Ilmu itachukuliwa. Kuchukuliwa kwa ilmu ni kuondoka kwa wasomi. Mmoja katika wanawachuoni anaitwa Ibn Battali anasema wakati akieleza hadithi hii, asema hadha kulluhu akhbarun minan nabi sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa habari li ashrati saa, miongoni mwa zile alama za kiyama. Waqad ra'ayna hadhihi al-ashraf, lakini huyo shekhe asema hizi alama tumeanza kuziona iyanan, wazi wazi, wa adraknaha, na tumezidiriki. Faqad naqasa alilmu wa dhahara aljahl, kwa sababu ilmu imepungua na ujinga umekuwa mwingi, wa ammatil fitanu, na fitna zimekuwa nyingi. Ibn Battali asema hizi fitna ambazo Mtume anazieleza tumezidiriki na tumeziona, tumeziishi.
Kwa sababu fitna zimekuwa nyingi, ilmu imekuwa kidogo, lakini ujinga umekuwa ni mwingi sana kwa watu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza wazi wazi miongoni mwa alama za kiyama ni pale ambapo ilmu itaondoka. Ilmu itaondoshwa. Baada ya kuondoka kwa ilmu sasa hakuna watakaobakia zaidi ya watu ambao hawajasoma. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anasema anna raf'a al-ilmi, hakika kuondoshwa kwa ilmu, la yakunu bimahwihi min as-suduri, ilmu haitaondoka kuwa labda wasomi katika vifua vyao itakuwa hakuna ilmu, bal bimauti lulamai wa baqai ljuhal, bali kuondoka kwa ilmu ni wale wasomi watakapoondoka na wasiokuwa na ilmu watakaobakia. Wasiokuwa na ilmu watabakia. Alladhina yataatawna manasib alulama fi lfutya wa ta'lim. Sasa wale ambao hawajasoma watashika nafasi za wasomi, na baada ya hapo wataanza kutoa fatwa na wataanza kuwasomesha watu vitu ambavyo wao wenyewe hawajasoma, wao wenyewe hawajui nani aliyewasomesha. Ndugu zangu Waislamu, hata watu wakikaa katika vijigenge, mtu anaweza akauliza swali, anauliza labda wenzake aliokuwa nao, anajua kabisa hawa hawajasoma, na anauliza swali na kuna mtu atajitokeza atajibu, na anajijua mimi sijasoma, lakini anajibu. Hii inaonyesha kuwa elimu ni kitu bora, kwa sababu hata mtu ambaye hajasoma anapenda aulizwe mambo ya dini. Haukatazwi, lakini umesoma. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani asema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jambo lolote ambalo hulijui usilisimamie ukaliingilia, kwa sababu kila kitu siku ya kiyama kitaulizwa. Na zimekuja athar masahaba. Kuna mmoja katika matabi asema, nimewadiriki masahaba wasiopungua 300. Masahaba hawa 300 kila mmoja aulizwa swali, akiulizwa swali anamwambia mwenzake jibu, na huyu naye amwambia mwenzake jibu. Kila mtu aogopa kujibu kwa sababu anaona ni dhima, nikikosea niko na mzigo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni watu wangapi ambao wanajibu maswali bila ya kuwa na ilmu? Ni watu wangapi? Na leo hata ukiingia katika mitandao ya kijamii, maana kuna Waislamu wao ilmu zao badala ya kuwafuata mashehe, kukaa kwa mashehe na kuchukua ilmu, kuna mtu anaona ilmu yake ni simu yake. Yeye akaingia kwenye mitandao akasikiliza akasikiliza, basi akaona amepata ilmu. Lakini ndugu zangu Waislamu, mitandao wako wasomi na kuna watu ambao si wasomi ndani ya mitandao. Huwezi ukajua huyu ni msomi, huyu si msomi. Lazima ukae kwa mashehe ukachukua elimu. Muhammad ibn Sirin anasema inna hadha alilma dinun, ilmu hii tunayosoma hii ni ya dini, hii ilmu ndiyo dini yenyewe. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, angalieni dini yenu mwaichukua kwa akina nani. Leo kuna watu, mtu anakuambia niko na mashehe wangu, lakini hao mashehe wake hawajasoma, kwa sababu watu waliosoma wanajulikana. Leo hata mtu asiyesoma leo anaitwa ustadhi. Leo mtu akionekana ana kofia anaitwa shehe. Subhanallah, namna gani ilmu ilivyoondoka Namna gani ile sharafu ya ilmu ilivyoondoka kwa Waislamu, kiasi ambacho mtu ana uwezo kuwa akamuuliza swali lake mtu yoyote hata kama hamjui. Ndugu zangu Waislamu, tunapoteza dini zetu, tunapoteza dini zetu kwa watu ambao hawaijui dini. Wallahi, mashehe waliosoma wapo, kwa nini tusiwafuate tukaenda kusoma? Hata kama umebanwa. Sahaba Umar ibn al-Khattabi baada ya kuona yeye ana shughuli nyingi, ikawa amejipangia zamu kwa wiki aende kwa Mtume akachukue chochote katika dini yake. Sisi maisha, maisha, maisha. Mtu anazaliwa mpaka anabalege, mpaka anazeeka, mpaka anakufa. Hakuna siku alitenga kuwa kila Ijumaa au kila Alhamisi au siku mbili ndani ya wiki nimpate shekhe anisomeshe dini yangu. Vitu hivyo sisi hatuna. Na baadaye mtu anaweza kusema mashehe wanatuchanganya, mimi sijui nimfuate nani. Kweli lazima uchanganyikiwe kwa sababu hutaki kusoma. Kitu ambacho kitamwokoa Muislamu na fitna ni ilmu, wala hakuna kitu kingine. Lazima watu wakae chini wasome. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza kuwa katika alama za kiyama ni pale ambapo ujinga utakapoondoshwa. Imekuja katika Sunan ya Imamu Darimi, Abu Darda ambaye ni mmoja katika maswahaba anasema, mali ara ulamaakum yadhhabun wa juhalakum la yataallamun. Anasema, kwa nini mimi naona mashehe kila siku wanaondoka, mashehe kila siku wanafariki, na hawa ambao hawajasoma hawataki kusoma. Huyu Abu Darda anajiuliza, mali ara ulamaakum yadhhabun, kwa nini jamani wasomi kila siku wanakufa na wale ambao si wasomi hawataki kusoma? Hivi unadhani misikiti kama hii, vyuo vya Kiislamu, nani atakayekuja kusomesha ikiwa Waislamu wenyewe hawataki kusoma? Hii inatuonyesha umuhimu wa Waislamu kukaa chini kwa ajili ya kuipokea ilmu kutoka kwa mashekhe. Mmoja katika washairi alisema, alkullu fi hadha zamani mudarris, zama hizi kila mmoja ni mwalimu. Walkullu in shi'ta dawaa tabibu, na zama zetu leo kama waumwa ukimtaka daktari basi kila mmoja atakuelekeza dawa. Kimwambia fulani naumwa na malaria, mara huyo atakwambia kachukue mti fulani, mara kachukue hili. Kila mtu ni tabibu, ni daktari katika hizi zama zetu. Walkullu in shi'ta albinaa muhandis, lakini si hivyo tu, hata ukisema nataka kujenga nyumba, basi kila mtu anasema mimi ni fundi. Falkullu yufti daiman wa yusibu. Zama hizi kila mtu ni shekhe, kila mtu anaweza akaulizwa swali na akajibu. Lau kulluna alima alhududa liaqlihi, lakini kama kila mmoja angeijua mipaka yake. Wewe si shekhe ukasema bwana mimi si shekhe, wewe si fundi ukasema mimi si fundi, wewe sio daktari ukasema mimi sio daktari. Kama kila mmoja angeijua mipaka yake, ma atha fina jahilun wa kadhub, basi hakuna mtu mjinga wala hakuna mtu muongo ambaye angeweza kueneza ufisadi kati ya Waislamu. Matatizo mengi, muda mwingine maugomvi yanatokea kwa sababu ya watu ambao hawajasoma, lakini mtu anataka kulifanya jambo ambalo linahitaji ilmu na yeye hana ilmu. Watukufu Islamu, kama wewe hujafanikiwa kusoma na bado mpaka sasa unapumua, usije ukasema tayari muda umeshapita. Bado muda unao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema, Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kifo kitakapokujia. Maadamu unapumua na muda unao, nguvu unazo, lazima usome, na watoto wako lazima uwasomeshe. Usipofanya hivyo, wewe ni mas'ulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukijijua mimi ni Muislamu, lazima usome, na huna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wa kusema labda mimi sikupata muda, kwa sababu Allah asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo la kwanza la mwanadamu kuletwa hapa ni kufanya ibada. Ibada huwezi kuzitekeleza mpaka usome. Kwa hiyo kusoma ni lazima watu wasome, kivyovyote vile lazima usome. Kama hautasoma na bado muda unao, pumzi bado unayo, basi ujue utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakati mtu atakuwa kwenye kaburi ataulizwa yale maswali atakayoulizwa, nani Mola wako, nani nabii wako? Mtume anasema yule ambaye aliishi maisha ambayo si ya Allah na mtume wake atasema la adri, mimi sijui. Hayo maswali unaoniuliza mimi sijui. Basi akaambiwa la daraita wala talaita, wewe hukujua wala hukusoma, yani hukutaka kujua, yani hakujua na hakutaka kujua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo ataadhibiwa, ukelele atakaopiga basi wanyama wote watasikia isipokuwa majini na wanadamu. Hii inaonyesha kuwa lazima watu wasome. Masala haya nilisikia, nilisikia, haya hayatokunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.